Kwenye dunia ya sasa unaweza ukadaiwa fedha ukatafuta ukailipa, yani kiroho safi na maisha yakasogea, lakini ni ngumu zaidi kwa mtu ambaye aliwekeza upendo akakukopesha imani, ni ngumu kulipa vitu kaa hizi. Kwa tuwaheshimu watu ambao wanatupenda na wanawekeza muda wao kwa ajili ya maisha kwetu. Karibu sana kwenye Live Talent. Dereva wako anaitwa Modizo. Chombo ambacho nakitazama ni kimoja tu, CMB Bright TV. Nina ushuhuda wa wadau wangu mtaani na baraka zao ni nyingi, pamoja na maombi yao juu ya CMB Bright TV pamoja na wafanyakazi wao, kwa sababu kazi ambayo tunafanya ni ngumu kufanywa na watu wengine. Cha kwanza tuna support wenyetu ambao wana vipaji mbalimbali, wanadondoka hapa ndani, wanakuja watu mbalimbali, una rap, una dance, una nini. Sasa leo tumesogea mpaka kwenye tasnia ya Bongo Movie nchini Tanzania. Mimi mwenyewe nina maswali mengi kuhusiana na movie, lakini leo kwenye Live Talent ninayo timu yangu hapa. Kaka kule pembeni kabisa.
Nipo Mkorea mweusi hapa.
Dadangu hapo.
Mwana Jambi.
Lakini tuna mgeni ukiachana na Damu na Hawa hapa na director Mkorea kule, tumeona sio mbaya tuje tuzungumze na mwenetu pia naye atajitambulisha. Cha muhimu tu neno Bongo Movie lishikilie vizuri kwa sababu kuna mengi utajifunza hapo. Karibu sana mzee wangu.
Ya bwana, kabla ya yote kwanza nijitambulishe.
Itakuwa vizuri zaidi.
Ya mimi almaarufu naitwa Mabawa au Director Mabawa, lakini jina langu lenyewe halisia naitwa Abdul Wakili.
Abdul Wakil.
Ya, jina gumu kidogo hilo.
Ili jina lazima upite madrasa kidogo.
Ah.
Bwana, tumemuona mgeni wetu leo kwenye Live Talent, eh? Labda kabla hatujaenda mbali ili tupate nafasi ya kumuuliza vizuri, kitambulisho chako sasa kwenye tasnia ya movie kinasomaje? Ni mwigizaji, ni director, ni mbeba kamera, ni nini?
Mimi nimepati sehemu mbili.
Sawa?
Ya, ila ni actor lakini pia ni director, lakini nimebase sana katika usanii. Huku kwenye kudirect huku mara moja moja sana. Ikitokea tu hakuna nafasi mtu anaweza akakava pale, ndo mimi naweza nikachukua nikadirect.
Kabla tujaendelea sana na hatujafika mbali nikasahau baadhi ya maswali. Hivi ni kweli sometimes Bongo Movie mnakwenda kuact kwenye nyumba ya mtu alafu ukatamani kuendelea kuishi pale baada ya kuigiza, yani ubora labda wa ile nyumba au maisha ya pale?
Ya, inatokea.
Unatamani sasa ninachokiact kama kiwe kweli hivi.
Ya, inatokea kwa sababu sometimes yani unajisahau kama unakuwa unaigiza. Yani unafanya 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 mpaka unafanya kweli sasa.
Unajua uko home.
Unajua uko home. Sasa muda wa kuondoka ukifika, unajikuta kumbe na shoot.
Okay.
Basi inakuwa hivyo.
Director P ni mwenyeji kidogo kwenye Bongo Movie. Itabidi uweke kitu sawa.
Mimi nilikuwa nataka niulize kitu, maybe mtazamaji ambaye anayekuangalia hawezi kujifunza kwamba ama hawezi kukujua kiundani, ni mwigizaji wa aina gani ya movie, kwa sababu kuna drama, kuna comedy, kuna action. Ningetamani kwamba mtazamaji awe aelewe unafanya aina gani ya sanaa ya maigizo.
Mimi labda nirudi nyuma kidogo. Nilitangulia katika upande wa filamu za action, movie za action, lakini baadaye nikabidi nijiunge na kwenye masuala ya drama, nisomee nini. Kwa hiyo ikabidi niwe nafanya action na drama, kwa sababu ili nikamiliki lazima niweze drama, kwa sababu hata action yenyewe ni drama pia.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo nafanya drama, nafanya na action pia.
Okay, samahani kaka Abdul Wakili, ama jina la usanii umesema nani?
Na jina la usanii naitwa Mabawa.
Mabawa.
Yeah.
Okay, umesema kwamba ulianza action then uka stop ukaenda kusomea zaidi. It means wewe ni professional, una professional ya uigizaji.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukatuambia labda mpaka sasa hivi kuna movie ambayo ipo mjini ambayo hata ukiitaja mtu anajua okay, nilimuona katika movie fulani amecheza.
Yeah, ukigusia huko zipo nyingi, ila kwa sasa the best kuna tamthilia naifanya inaitwa Mchongo ambayo inaruka sinemazetu Azam.
Ndio. Ndio.
Ya, na bado nazidi kuendelea kuruka na bado nazidi kuperform vizuri. Kwa hiyo ni project ambayo najivunia.
Na pale umecheza kama nani? Ama unaitwa nani?
Na kule pia nimetumia jina hili Mabawa.
Mabawa.
Na uhusika wangu ni fighting na pia kwenye drama nipo pia.
Hii mchongo ndo ile kuna jamaa mjukuu wa bibi mule ndani.
Ya.
Yule ni mwanao pia.
Ya, ni mwanangu yule.
Okay.
Naifuatilia sana.
Endelea kufuatilia kwa sababu kuna vitu vizuri mbele hapo vinakuja.
Na maisha mule yananitengenezea swali lingine sana. Kuna kapati jamaa kama alikuwa anakuja mtaani hivi akakutana na wauni wakamdaka simu, mwisho wa siku akamrudishia, kumbe jamaa alifuata baadhi ya sigara maeneo yale sijui na nini vitu kama hivyo. Nikaona wauni wamemrudishia simu alafu akatoa hela kununua sigara. Ulikuwepo pale kwenye ile simu?
Katika hiyo sini sikuwepo kwa sababu mpaka sasa tunajiandaa kufanya msimu wa tatu.
Okay.
Msimu wa kwanza sikuwepo location kwa sababu nilikuwa nimesafiri kidogo. Ila msimu wa pili ndo nilikuwepo, nafikiri hiyo ilikuwa ni kwenye msimu wa kwanza. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kukujibu kwa sababu sikuwepo location.
Sawa.
Alafu pia labda unajua mpaka ukiona labda tamthilia imerushwa katika sinemazetu au sijui yani station kubwa kubwa, unajua inakuwa ni kidogo ina hadhi. Sasa labda unaweza kutugusia ulipata vipi connection ya kufanya hiyo movie? Connection yako ilikuwaje? Kwa sababu kuna wengine mtaani wana vipaji na wanafanya sana, kwa hiyo wanataka kufahamu wapite
Yeah,
Kweli kabisa.
wapi.
kweli. Connection sikupata kiurahisi, nilihustle kidogo sababu kabla ya kufanya hiyo series nilikuwa nafanya movies za kawaida kawaida tu, zinaenda pale zinapelekwa pembeni, zinaenda zinapelekwa pembeni, lakini mwisho wa siku kuna ndugu yangu mmoja hivi anaitwa, kacheza katika series ya Mchongo na anaitwa Dame mule.
Ndio. Ndio.
Ya, yule jamaa ni mwanangu Ivan Ronaldo au Dame.
Ivan.
Yule ndo ameniunganisha pale, lakini nilipofika pale wakaniangalia performance yangu kwanza. Na kwa kuwa mshikaji nimeanza naye muda mrefu sana, lakini unajua kupotezana mawasiliano hivi. Lakini mitandao ipo, akaniona akasema ndugu yangu bado yupo afu ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba watu wenye vipaji wengi huwa ndo wapatagi nafasi, ila watu ambao hawana vipaji ndo huwa wanapata nafasi.
Maana siku hizi wanasema kila kitu ni connection.
Wanaenda, yes.
Hata ukiwa na vyeti kama una connection.
Yeah, kila kitu ni connection. Yeah.
Mimi nataka kukuuliza kitu kimoja. Zile huha tunazoziona kwenye movie ambazo tayari movie imeshaeditiwa, tayari imekaa, unaona mtu anachapika, anatoka damu, anauawa hivi, inakuwa kuwaje yani? Ni kweli mnabutuana kweli au mnatuektia kwenye sanaa?
Kusema kweli fighting tunazofanya tofauti na zamani. Wakina Jebras Seba walivyokuwa wanafanya vile, nadhani nyinyi wenyewe mkiangalia sasa hivi na zamani tofauti. Kwa sasa ndugu yangu, sisi huwa tunapigana kweli.
Acha bwana.
Yeah, tunapigana kweli kwa sababu ili kuweka uhalisia. Umeona? Kwa hiyo tunapigana kweli, isipokuwa tunajua jinsi gani sisi tunajipoza vipi. Umeona? Ila kupigana tunapigana kweli. Na zile damu nini zile huwa kuna vitu tunatengeneza, ndio maana kuna watu wa makeup, kuna watu wa hivi. Umeona? Lakini inatokeaga bahati mbaya mtu katika kupigana kweli, kwa sababu huwa tunalindana. Lakini mwisho wa siku unajikuta unacheza na mtu afu akajisahau labda na stress akakubomoa kweli. Basi inakuwa yani ni ajali kazini, lakini kupigana huwa tunapigana kweli.
Na kama mnapigana kweli alafu damu mnaziweka za mchongo, yani ngumi zenu ina maana zinakuwa yani nusu kwa nusu yani.
Hapana. Kwa sababu gani? Pale hatupo katika ugomvi. Pale tupo katika kutengeneza kitu.
Si mnapigana kweli, mtu unamtisha kweli ngumi ya jicho?
Tunapigana kweli, lakini kuna baadhi ya sehemu tunalindana ili tusiumizane zaidi. Umeona, kama usoni, sehemu ya siri labda hivi, huwa tunalindana sana.
Wanasema kijijini.
Ehe. Lakini kuhusu masuala ya damu, hizo ni makeup, lazima tufanye, yani lazima tufanye kitu cha uongo kuwa kweli.
Sawa sawa.
Ndio maana inaweza ikatokea tukio kubwa mtu akapigwa kweli akaumia, lakini mtazamaji ukasema pale uongo.
Hebu nisaidie kitu kimoja. Ukiachana na maisha ya kuigiza, ukapita mtaani ukakutana na mwana ambaye na yeye kacheza cheza ngumi, akakuletea mauzauza, unaweza kutembea naye kama mnavyoigiza ama anaweza akakupelekea moto ukatoka mbio?
Ingekuwa siwezi, ningekuwa nimeumia, lakini kwa sababu kabla sijaanza kuingia katika industry ya filamu za action au drama, nilikuwa mpiganaji wa ulingoni.
Acha bwana.
Yani nilikuwa napigana ulingoni, lakini wazee wakanizingua hivi nisifanye hivi kwa sababu ina madhara baadaye. Kwa hiyo nikaangalia nifanye nini, nikaangalia filamu za action nikaona naweza. Kwa hiyo ndo nikaanza mdogo mdogo nikafanya action. Kwa hiyo
Kwa hiyo ina maana akijitokea mtu mtaani akalikoroga analinywa.
nalikoroga analinywa kwa sababu ishatokea Buguruni pale nilivamiwaga hivyo hivyo.
Walinijeruhi kidogo, walinichoma visu, lakini nilijitetea kwa sababu walikuwa wanataka waondoke na simu yangu. Nikapigana nao sana, lakini nikafanikiwa kupata vitu vyangu, nikawakamata. Kwa hiyo ningekuwa siwezi kupigana, leo hii hapa nisingekuwepo.
Bwana Modizo,
Nasikiliza.
tunatakiwa twende tukatengeneze self defense, inaitwa the self defense.
Nikipeleka movie moja kama ilivyoenda ndugu yangu ndio itabidi nifanye hicho. Mimi nataka tu kuona baada ya tamthilia ya Mchongo kwenda simu zimehitaji mpaka sasa.
Bwana, ile series inafuatiliwa sana. Simu zimeita nyingi sana. Umeona, lakini kwa sababu nina mtu ambaye ananisimamia, kwa sio kila simu nina uwezo wa kuipokea kama yeye anavyotarajia mimi nimpokee.
Okay.
Isipokuwa unamsikiliza tu, kwa sababu kuna mwingine anakupigia, mwingine anaweza akaja kimapenzi, mwingine anaweza akaja kishabiki tu kukusalimia, mwingine anaweza akaja tu akusikia tu sauti yako. Kweli basi. Kuna wengine wanakuja ndio yeye.
Yeah.
Wengine hawana vitu vya maana, ila kuna wengine ndio hivyo wanakuja, wanahitaji kujiunga nini, nawapokea.
Kwa hiyo nataka kuniambia miongoni mwa simu zinazopiga kuna piskali zinakupigia zinakupenda.
Yeah, wako wengi, wako wengi.
Ha?
Wanasumbua.
Samahani, upo kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano mimi sipo.
Uko single?
Sipo, nipo single kabisa.
Kabisa?
Kwa jimbo liko wazi.
Bebi wako anakuangalia ujue. Unamkana.
Sipo, nina sababu nyingi tu zinazonifanya nisiwepo huko.
Okay, sawa. Ala, nitaka kuuliza kitu kwamba nadhani uligundua kipaji chako wakati gani? Kwamba mimi ninaweza nikaigiza, nikafanya, au ulikuwa unapenda, ulikuwa unatamani, ni msanii gani alikuwa amekuinspire kuingia kule, na ulivyojua vile wazazi walikuwa wanakusupport ama vipi mpaka kufika hapa?
Kwanza kilichosababisha niingie katika hii kazi, sikutegemea kama nitakuja kuwa msanii. Nilikuwa tu mpiganaji wa mtaani, basi tu. Wao wenyewe walikuwa wanasema wanaita wauni. Umeona, lakini sikuwa hivyo. Lakini siku moja kuna movie nilikuwa naangalia ya kibongo. Ili nafikiri ilikuwa inaitwa, kuna movie inaitwa Morris kama unaipata. Yeah. Nilivyoiangalia ile movie kuna makosa mengi sana niliyafanya, niliyaona kwa sababu kuna wasanii wanaigizia fighting ila hawawezi zile fighting.
Ndio.
Kwa kuna baadhi ya makosa kurusha teke unajua kabisa huyu anaigiza.
Kasema hapa alitakiwa afanye hivi badala ya hivi.
Sasa nilivyoangalia nikaona, kwa nini mimi naweza kufanya zaidi ya hivi? Ndio pale nilipopata hasira na nikaanza kusema kuanzia leo nitaanza kufanyaje? Kufanya mazoezi niingie katika hii kazi. Kwa sababu hata kama naweza kufanya na huku kuna elimu yake, kwa sababu kwa tupigani kweli sana. Kwa hiyo lazima ujifunze kupoza kitu, kufanya hivi, kufanya hivi.
Ndio.
Kwa hiyo nikajikuta nimeingia na nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nimefanikiwa, japokuwa nimehasu sana.
Wazazi wanalichukuliaje?
Upande wa wazazi hawakulipokea vizuri sana, kwa sababu huwa wanaamini kwamba sanaa ni uhuni, ila sio sanaa. Sanaa sio uhuni.
Kweli kabisa.
Ila kuna wahuni wanafanya sanaa.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo imeenda imeenda imeenda, mwisho wa siku mpaka nilivyokuja kupata hela, nilivyokuja kujulikana, ndo hapo sasa kaamini kweli ni kazi. Ndo wakanipokea bwana hivi.
Nataka kufahamu tu kitu kimoja baada ya kutoka sasa kupitia hii movie ya Mchongo. Ni kundi gani la marafiki umelipoteza hapa nyuma?
Ni mengi sana. Ni mengi sana.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi sio mtu wa starehe. Yaani mimi ni mtu mmoja wa kipekee sana.
Sawa.
Kwa hiyo niliwapoteza watu wa starehe, niliwapoteza wao, mara kuna sababu kuna marafiki huwa wakati wa raha tu ndio unakuwa nao, ila wakati wa shida wanakukimbia. Kwa hiyo nilicancel wote.
Wanaitwa machawa.
Nilicancel wote. Nikasema mimi nitasimama mimi kama mimi.
Kwa sasa hivi umetengeneza familia mpya ambayo wengi wa hiyo familia mnafanya kitu kimoja.
Yeah.
Korea unasikia hizo mambo?
Okay.
Mimi namsikia. Ulituambia kwamba unafanya acting lakini pia ni una direct.
Yeah, kweli.
Kwamba kwenye kudirect hususan movie za action, vitu vikubwa vitatu vinavyozingatiwa ni vipi?
Cha kwanza kabisa, director wa action. Kuna tofauti mkubwa kati ya action na drama, nafikiri unajua hilo.
Yeah.
Kwa sababu action naweka kama Kamera kwenye stand, lakini drama kamera kwenye stand, lakini action hauweki.
Action, yes.
Lakini director wa action, cha kwanza lazima kichwa chako kiwe hakina mambo mengi, kwa sababu yale mapigano watu wanaopigana unatakiwa wewe uyakalili, wale wayakalili na wewe uyakalili, ndio uweze kushuti. Bila hivyo huwezi kushuti. Sasa kama kichwa kina mambo mengi huwezi kufanya hiyo. Umeona?
Sawa sawa.
Kitu cha pili, kuzingatia shoti. Shoti, kwa sababu shoti ni zile zile, lakini katika shoti za fighting zinajitegemea, zina shoti zake maalum ambazo ukipiga unajua kabisa hapa mtu anaona hii ni kweli, kumbe sio kweli.
Yeah.
Umeona? Lakini kitu cha mwisho nafikiri vya muhimu sana naona ni viwili. Vya muhimu sana ni viwili.
Sawa sawa.
Hivyo vingine kwa sababu nikiongezea cha tatu vitakuja vingi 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 vingi, ila viwili hivyo ndio vya muhimu sana, akili na pia kuzingatia shoti.
Vingi vingi.
So lazima usomee, kwa sababu hata mimi sikusomea, lakini ni hivyo kujifunza tu, kuchukua huku kuchukua huku kuchukua huku.
Yeah.
Yeah.
Na lakini pia unajua kusoma sio kukaa tu darasani. Kwa hiyo ina maana hata umekiona kitu kwa huyu ukakibeba, ukakiona kitu kwa huyu ukakibeba, ukakiona kitu kwa huyu ukakubeba.
Yeah, kweli kweli.
Kwenye hiko kipindi ambacho unabeba hiki na hiki na hiki ndio ulikuwa unasoma.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nataka kujua kitu kimoja. Ukiwa unafanya movie za kibongo, namaanisha bongo movie, iwe drama na action, kitu gani ambacho wewe kinakukera ukikutana nacho kwenye movie ya movie ya kibongo, yani kitu gani unakerekwa nacho yani?
Kusema kweli naweza nikajibu swali ambalo hukutegemea. Lakini kitu ambacho kinanikera ni kuona mtu anafanya maigizo. Action anaigiza. Ukipewa action, vaa husika wa kile kitu ambacho umepewa ile scene na kwamba bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini usiigize, fanya kweli.
Sawa sawa.
Sasa mimi huwa sana kuna mtu anaigiza. Ndio leo hii utakuta mtu anasoma script anaongea kama ana yani kama amemezeshwa yale maneno na anasoma sasa kama upo darasani A E I O U.
Kama anasoma gazeti.
Kile kitu mimi sikipendi sana. Kwa sababu so kwenye drama tu mpaka fighting kuna mtu anaigiza.
Yeah.
Mtu unampa uhuru, bwana rusha kitu. Yeye anafanya hivi.
Anaogopa yeye ambaye anaerusha.
Anaogopa yeye sasa. Wakati mtu ambaye anapigwa amekuruhusu bwana fanya. Kwa kitu maigizo siyapendi, yani sipendi hicho kitu.
Mimi nitakuwa na maswali ya nje kidogo na movie. Najua una wadogo zako wa kike na wa kiume.
Yeah.
Wanakutazama pia kupitia hizo channel ambazo zinaonyesha movie zako. Sasa hivi mdogo wako wa kike anataka kuingia kwenye movie. Anajua kabisa inalipa, brother anafanya. Emfanya kama unamshauri sawa fanya, lakini 1 2 3. Yaani ni nini ambacho kwenye movie dada yako akiingia utajua huyu atakutana na hichi kutoka kwa fulani, engo hii atakutana na changamoto hii na hii na hii.
Kwanza kabisa watoto wa kike wanapata tabu sana katika hii industry.
Okay.
Wanapata tabu sana. Na huo wanatumika sana watoto wa kike.
Kivipi?
Namaanisha unakuta binti kakutafuta, anataka kufanya hizi issue, wewe unampokea vizuri. Lakini baada ya kumfikisha pale ambapo anataka kufika, unaanza kumdanganya. Ili ufike pale lazima uwe na mimi kama mahusiano, tufanye 1 2 3, nitakufikisha unapotaka. Alafu mwisho wa siku unamtumia au mfikishe pale anapotaka. Kwa hizi changamoto wamekutana nazo wengi sana watoto wa kike, wengi wamekutana nazo watoto wa kike.
Kwa hiyo kwa upande wa wewe mdogo wako utamuungaje mkono?
Kwa upande wa mimi mdogo wangu nashukuru Mwenyezi Mungu kanijalia, nimefanikiwa, napata pesa kupitia hii kazi. Nitamsimamia mimi kama mimi. Sitompeleka sijui kwa huyu kwa huyu kwa sababu najua atamkuta aliwakuta wenzake. Ila ingetokea mimi sijafanikiwa
Mwanao unasikia huko?
Nasikia.
ila ingetokea sijafanikiwa basi ningempiga chini. Sitaki ufanye.
Hapana, huwezi ukampiga chini kwa sababu wewe hakuna aliyekupiga chini. Wazazi walikomaa kukukataza ila uling'ang'ania kwa sababu ulikuwa unakipenda, umeelewa? Na yeye kaka, hapana, mimi ndo kitu ninachokitaka. Hata kama hutonipa support, mimi nitafight mimi kama mimi. Unafanya nini?
Ila kama akigangania nitamwacha, lakini nitamfuatilia. Yani nitakuwa namsimamia hivyo hata kama sina pesa, kwa sababu bila kumwangalia anapotea. Kwa sababu mwisho wa siku atatumika sana, atakaa sana makambi.
Hivi kumbe hata kwa upande wa movie hicho kitu kipo. Mi nilikuwa najua ni upande labda wa Wa Bongo Flava ndo tunasikia labda ma video vixen hawa mpaka director akupatie kazi lazima utoke naye, kumbe hata upande huo ni hivyo hivyo.
Kote ni hivyo hivyo kwa sababu yote ni sanaa hiyo.
Mimi huwaga nina kitu kimoja ambacho maybe nakiona hapa kina utofauti. Unajua Mwenyezi Mungu ametupa akili, ana sababu kubwa sana. Kwenye viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu amevipendelea duniani kote ni binadamu.
Ndio.
Amewapa akili, ama ametupa akili, ametupa mawazo, ametupa fikra, ametupa vitu kibao. Maana yake ni kwamba mfano Bwana Mabawa, tuchukulie bado jamii haijakujua, bado wewe mwenyewe unatafuta soko, bado mwenyewe unajipambania ili ujulikane. Unakuja kumchukua Bihawa, unamwambia nitakutoa. Kwenye akili ndogo ambayo kama wewe mwanamke unajielewa, ni lazima utajaribu kuangalia huyu anayosema atanitoa, yeye mwenyewe kashatoka? Jibu unaweza ukapata kwamba ndio ama hapana. Maana yake ni kwamba kuna wakati unaweza ukajikuta akili yako inatumika kwa faida ya watu wengine, kwa sababu wewe mwenyewe hutaki kuitumia akili yako, na Mungu amekupa akili yako utumie wewe kwa faida ya maisha yako. Kwa hiyo unapoiruhusu akili yako itumike na mtu mwingine, ni lazima ukitaka na usitake wewe yani wewe utaumia, alafu mwingine atafanya nini? Atafaidika. Hiki kitu kipo sehemu nyingi sana. Tatizo utofauti wa kwenye music na kwenye maigizo kuna utofauti, kwa sababu labda kwenye music producer atakwambia bwana, ili mimi nikufanyie ngoma yako nitoke na wewe kimapenzi. Maana yake ni kwamba tayari umeshaona kama wazee wa zamani walikuwa wanafanya biashara ya kubadilishana. Majibu unayo mwenyewe, nikubali ili nipate nyimbo ama nisikubali. Lakini ukirudi kwenye kuigiza, huyo anayekwambia nitakutoa siye mwenye yani siye labda ameshikilia kile kitu ambacho wewe kitakutoa. Sijui umenisoma hapo. Maana yake ni kwamba ni lazima wewe kama wewe uchakatue akili. Leo hii umekuja kwa mkolea mweusi, anakwambia bwana, ili nikutoe, sawa ni director, lakini ili nikutoe lazima uwe na mimi kimapenzi. Unao muda wa kutafakari. Yeye mwenyewe ametoka kwenye hiyo engo ambayo anasema mimi atanitoa, yeye amefika. Yaani mimi nataka niwe maarufu nijulikane, na mtu ambaye anataka kunitoa kunipeleka kwenye kujulikana hajulikani. Do you think uko sahihi?
Tatizo hilo. Mimi nataka kwenda mbali kidogo tukiwa tunaelekea kwenye engo kabisa ya Live Talent. Baada ya kuondoka Marehemu Kanumba miaka kadhaa iliyopita huko, yalitoka maneno mengi kwamba Bongo Movie imefanyaje? Imekufa kwa sababu haina tena nini? Haina ushindani. Tukiitoa kampuni ya Azam TV tufanye haipo. Unafikiri kauli ile bado inaishi? Tukitoa kampuni ya Azam TV tufanye haipo, kwamba soko la movie haliko sawa kwa sababu Kanumba hayupo, ina maana ushindani haupo tena.
Kwanza mimi nataka nitengue hiyo kauli kwa sababu wanazungumza hivyo kutokana na kwamba sisi wenyewe wasanii hatuna ushirikiano.
Kumbe na ushasikia kauli kama hizo.
Ya, nimesikia sana sana sana. Hatuna ushirikiano kwa sababu gani? Mimi nimefanikiwa. Nina uwezo wa kukuinua wewe na nikikuinua wewe una uwezo wa kumuinua bidada pale.
It's true.
Umeona? Lakini nipo tayari kukuchukua, lakini nikusoteshe chini, nikuburuze, usote uwaso kama nilivyowaso mimi, alafu baadaye ndo nije nikuinue, na kukuinua huko nitakuinua jina tu, hautopata maslahi yote ya kifedha. Sasa hii hali inapelekea kuonekana sanaa haiendelei, iko pale pale, kwa sababu Kanumba yeye alikuwa hakunji, anafanya kazi na wewe anakulipa vizuri.
Iko pale pale.
Lakini leo hii mtu unatumika miaka mingi, watu wapo na miaka 8, lakini wengine nimewakuta kwenye game, lakini mimi nina mafanikio kuliko wao.
Na hii sasa ukitazama kupitia hiyo channel ambayo inaonyesha movie zenu, ukitazama baadhi ya movie 4 3, yani kuna washiriki kama watatu watano lazima wakute kwenye hizi movie moja. Yani kama mtu kaonekana kwenye mchongo basi utamkuta labda kwenye ripoti ya JB, labda utamkuta kwenye Jeraha, labda kwenye Fungu Langu. Mimi nafuatilia sana hizo mambo.
Yeah.
Ile inakuwaga ni nini? Ni fursa tu anazozipata?
Hapana, unajua mimi nataka nitolee mfano kitu kimoja. Wenzetu nchi za nje huko, wao huwa hawajali muonekano, cast, hawajali cast sana, huwa wanaangalia kipaji.
Sawa.
Lakini sisi tunaangalia muonekano. Yaani tupo radhi tumchukue msichana ana shape nzuri, ana sura nzuri, lakini hajui kuigiza.
Tutamchezesha tunavyojua sisi, lakini mradi tupate tu umbo lake lile. Lakini tungekuwa tunachukua watu wanaojua sanaa, tungefika mbali bro.
Sure, naunga mkono hicho ambacho unakielewa.
Yeah.
Biao, una chochote cha kuongezea?
Labda swali la kizushi. Nje na maisha yako ya sanaa unajishughulisha na nini zaidi labda?
Nje
Yaani unaweza ukakaa labda miezi mitatu minne hujapata kazi ya kufanya, kwa hiyo huwezi ukategemea kula pale na hujafanya kazi. Labda kuna issue gani ambayo inakuingizia kipato
na huko mimi ni mwalimu.
by profession?
Mwalimu wa fighting, mwalimu wa ngumi, yani mwalimu wa mashwati. Na vijana nawafanyisha mashwati na wananilipa vizuri. Kwa hiyo ikatokea huku nime pause kidogo, basi huku kuna kitu ambacho nakifanya na kinanipatia pesa.
Bwana Morizo, fursa hiyo.
Mi nasikiliza.
Fursa hiyo tukapate ni self defense.
Nitakuwa mkorofi sana.
Unajikuta unatoka mazoezini unaanza kujitest mtaani.
Nataka kuona nilichofundishwa kimekaa, mchokoza hata konda kwenye daladala.
Yeah.
Okay.
Mimi tukiendelea mwishoni mwishoni kwenye kumalizia, kuna watu wengi sana wanafanya fighting kwenye miaka hii hapa ya karibuni.
Sana.
Hata tumeangalia pia kuna movie nyingi sana za fighting za kibongo. Kwa upeo wangu kuna kitu nakiona hakijakaa sawa kwenye movie za fighting. Unakuta fighting imeenda vizuri, lakini kilichowafanya wapigane hakiko vizuri. Hebu niambie kitu kwa upande wako ulivyokuwepo kwenye industry ya movie za mapigano, una ushirikishaji gani kwenye swala la story? Yaani maana yangu ni kwamba unakuta watu wa fighting walifight vizuri kwenye pati zao, lakini story iliyowafanya wapigane ina mkanganyiko. Movie nyingi ziko hivyo. Unaweza ukajikuta mtu hata sababu zinazowafanya wapigane, yani muda mwingine unakuta wanapigana pigana tu, yani sababu ielewi iliyonyooka, lakini wanapokutana wakipigana unakuta mapigano mazuri, unatamani iwe wanapigana tu mpaka movie ishe. Lakini huwezi kukuta movie ambayo ni mapigano tu mwanzo mwisho. Ni lazima utakuta kuna drama kati yake ambayo ni inayotengeneza story ya sababu, visa na nini na nini. Hebu tueleze kwa upande wako.
Tunarudi pale pale kwenye kupeana nafasi, kwa sababu watu wa fighting na director wa fighting, unajua kila mtu anabezi upande wake. Mtu wa drama atabezi kwenye drama, mtu wa fighting atabezi kwenye fighting. Sasa ili kitu kiwe kizuri lazima wawepo madirector wawili. Unajua wenzetu kuna madirector wengi sana, ukuti movie imedirectiwa na mtu mmoja.
Yeah, kweli. Kweli kabisa.
Kwa hiyo ingekuwa director wa action yuko hapa, director wa drama yuko hapa, na story asiandike mtu mmoja, kwa sababu sisi tuna upendeleo. Unatengeneza tu chanzo watu wapigane basi, lakini uandike story. Lakini leo hii kachukuliwa Gabo, kachukuliwa nani, wasanii wazuri wanaigiza vizuri, director wa drama kaandika story kali, imepita. Kaja mtu action wameshirikiana, ikapita drama, ikapita fighting, kinatoka kitu kikubwa, lakini hawapeani nafasi. Yaani mtu action anasema bwana action nitaandika story mimi, nitashoot mimi, nitaedit mimi, nitatafuta wapiganaji mimi, nitatunga kila kitu mimi.
Tapigana mimi.
Mwisho wa siku unakuwa wewe.
Sawa sawa.
Umeona?
Kwa ambaye anakutazama sasa hivi kupitia CMB Bright TV, anataka kuona kidogo kile ambacho tunakizungumza kupitia mitandao ya kijamii. Ulishaiposti labda ukiwa unafanya hizo fighting na nini ili aende huko atazame?
Yeah, nipo katika mitandao ya kijamii. Nipo Facebook, nipo Instagram, nipo YouTube. YouTube napatikana kwa Director Mabawa. YouTube. Yeah, na Instagram pia natumia Director Mabawa.
Kuna lolote Mkorea kabla
Mimi nadhani nimeishiwa ama nimefilisika na swali moja tu la dharura. Una mtoto?
Hapana, sina mtoto.
Hauna mtoto?
Sina.
Yaani una mchumba, una mke, una mtoto?
Sina mchumba, sina mke, sina mtoto.
Bihawa fursa hii? Lazima tuweke wazi.
Kweli kabisa.
Samahani lakini. Bana, endelea kuitazama CMB Bright TV. Tulikuwa na Duli
Yeah, Dully Mabawa.
au Mr. Mabawa, mshikaji ambaye pia ame act kwenye mchongo. Kwa mnakwenda sasa hivi location kufanya season au msimu wenye mnahitaji msimu wa tatu wa mchongo.
Msimu wa 3. Yeah.
Hivi unazungumzaga na yule bidada yule mama aloact mule kwenye mchongo, kuna jamaa kwa kingasti anahudumiwa na nini, mwanao pia.
Yeah, mwanangu yule. Yaani kule familia nimekaa nao sana, tunapiga. Jana kwenye nimetoka huko huko.
Yule bi mkubwa kweli maisha yake halisi yakoje? Ni mtu wa kuzingua sana.
Hapana.
Mule nilijua kama ni TRA bwana, kumbe anachukua chukua ushuru, ni mkorofi.
Hapana, yule sio mzinguaji. Yaani ni mpole tu. Isipokuwa ile ni kazi ndio imemtaka awe vile. Kwa mfano mimi ni mpole lakini kazi kanitaka. Umeona hata hivi nimeweka bleach nywele. Ni hiyo hiyo mchongo ndio imenifanya nibadilike hivi.
Sawa.
Wamenipaka nini hivyo lakini nywele zangu yeah.
Kwa hiyo utakiwa ukae hivi mpaka tutakapomaliza mchongo.
Yeah. Kwa hiyo utacheza vile story inavyotaka, sio wewe unavyotaka.
Bwana, kama una lolote lile kuhusiana na ndugu yetu hapo Bwana Dully au Mabawa, wale Facebook wanapatikana hivyo, unaweza kudondosha hapo kwenye mchongo wetu huu hapa wa Live Talent, uliza hapo. Mwisho wa siku tukiona maswali yanakuwa mengi tutamtafuta tena aje arudi hapa, tutaita Live Talent Season 2 kwa sababu ya kwake, ili tuweze kujifunza vitu vingi ambavyo viko hapo.
Yeah.
Hana mtoto, hana mahusiano, au ndio maana simu zinakuwa nyingi.
Inaweza ikawa hivyo.
Sasa hebu niambie, unatafuta mchumba mwenye vigezo gani? Au labda una tatizo labda la kiafya na nini?
Mimi
Tuweke sawa.
hapana, unajua mimi natafuta mtu ambaye ataendana na mimi kwa sababu mimi ni mpole sana alafu sina mambo mengi. Yaani
Unatafuta mpole alafu
hata akiwa mkali lakini asiwe na mambo mengi.
hebu angalia kushoto kwangu. Vipi, kuna tiki?
Mimi ni mkali, sio mpole.
Nikimwangalia kwa macho anaweza akafaa, lakini sijajua tabia yake ikoje, ataniwezana.
Tuna mashehe hapa.
Tamweka sawa.
Teka sawa.
Tamweka sawa. Hilo tutaliongea nje ya kamera hilo.
Tutaliongea. Haiwezekani kijana wetu mwaka wa 7 huu na ameenda mjini, hela ipo.
Linatengenezeka hilo. Linatengenezeka ya kabisa.
Mimi sio tatizo bwana. Endelea kuitazama CMB Bright TV. Hii hapa ni timu ya Live Talent, tulikuwa hapa kukujulisha yale ambayo tunayafahamu kupitia movie, na umeelewa kwamba sometimes mtu anapigwa jichoni lakini anaumia mguuni. Hivi ni vitu ambavyo vinanichanganyaga sana. Season 2 tutakuja kudadavua huku.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.